Oh, Lord, I give you praise.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Dennis John Francis.
Unatokea wapi?
Natokea Mikocheni.
Unazungumziaje kwa habari ya ibada zetu za Mlima wa Moto?
Mimi kwa mimi ninavyoiona ibada ya leo itakuwa nzuri sana sana sana. Ila ndio kwanza naingia, ila ninavyoona imechangamka kweli kweli.
Amina, asante sana.
Asante sana, nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za uzima.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Meshaki Gaspar.
Unatokea wapi?
Natokea Kurasini.
Unazungumziaje kwa habari ya ibada za Mlima wa Moto?
Ibada za Mlima wa Moto ni ibada ambazo zina uwepo wa Mungu, na utakapopata nafasi ya kuwa mahali hapa, hakika utahitaji kuwepo tena na tena na tena, kwa sababu utakutana na Mungu mahali hapa.
Amina, asante sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Wilfred Luko.
Unatokea wapi?
Natokea Mabibo, Dar es Salaam.
Unazungumziaje kwa habari ya ibada za Mlima wa Moto?
Kwa kweli ibada ya Mlima wa Moto nazungumza ziko vizuri sana, kwa sababu kila aliyekuja hapa anafunguliwa. Hata kufika hapa kwa kweli nimemwona Mungu, Mungu amenifungua. Sasa hivi niko ndani ya Yesu, nina furaha katika Yesu Kristo kupitia madhabahu Mlima wa Moto ambayo inaongozwa na mama yetu. Nazungumza kwamba watu ambao wako nje ya Yesu waje ndani ya Yesu, kwa sababu Yesu ndio njia na uzima. Waje katika madhabahu hii ya Mlima wa Moto ili tuendelee kuwa ndani ya Yesu Kristo.
Amina, asante sana.
Asante sana.
Sifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Tina,
Unatokea wapi?
natokea Kimara.
Unazungumziaje kwa habari ya ibada za Mlima wa Moto?
Yaani ibada za Mlima wa Moto ni nzuri, yaani anayekosa namuona anakosa vitu vingi muhimu na vya kupendeza. Aje kubarikiwa aliyebaki nyumbani.
Amina, asante sana.
Asante.
Yesu asifiwe mama.
Amina.
Shikamoo.
Maraba.
Unaitwa nani?
Ninaitwa Consolata Mdemu.
Unatokea wapi?
Ninatokea Mbezi Juu.
Unazungumziaje kwa habari za ibada za Mlima wa Moto?
Yaani kwa ibada ya hapa ni moto. Mimi mwenyewe kwanza nimeponywa figo, niliponywa ini, kwa hiyo mimi na ushuhuda mkubwa sana katika kanisa hili. Amen.
Na je, tangu ulipoponywa figo na ini unajisikiaje na unawaambiaje watu wanaokuwatazama sasa hivi?
Yaani ninawaambia karibu sana Mlima wa Moto. Sisi ndio tupo hapa siku zote, wasisikie mambo ya watu. Toka 2004 mimi niko hapa. Kwa hiyo usisikie maneno ya mitaani. Hapa ni Mlima wa Moto kweli.
Amina, asante sana mama.
Amina.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Happiness.
Unatokea wapi?
Kigoma.
Unazungumziaje kwa habari za ibada ya Mlima wa Moto?
Ibada ya Mlima wa Moto kwa namshukuru Mungu. Nimefika hapa, tunamuona Mungu. Nawaambia kila mtu ahudhurie kwenye ibada ambayo yuko nyumbani, ambayo yuko njiani, awae kwenye ibada.
Amina, asante sana. Amina, unaitwa mchungaji nani?
Naitwa mchungaji Priska Charles.
Unazungumziaje kwa habari ya ibada ya leo kufunguliwa?
Kwa kweli ibada ya leo ilikuwa ni fire. Kwa yule mtu ambaye amekosa, kwa kweli amekosa kitu kikubwa, lakini ashukuriwe Mungu, Bishop ametamka kwamba upako wa kufunguliwa, yani means kwamba kuna kisulisuli ambacho kinatembea cha kupata watu kazi. Huna kazi, Jumapili ijayo tutakuwa na ibada kubwa ya kufunguliwa kupata kazi, na itakuwa ni ibada ya kupakwa mafuta. Kwa hiyo kama msikilizaji wa Praise Power unanisikiliza, umekosa siku ya leo, usikose kuanzia Jumatano, Ijumaa na Jumapili itakuwa ni kilele cha kuweza kupata kazi yako. Umetafuta kazi kwa muda mrefu, lakini wakati wa kupata kazi.
Amina, asante sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Amen.
Unaitwa nani?
Naitwa Mrs. Flora Mahunda au Mama Isaya.
Unazungumziaje kwa habari ya ibada ya leo?
Ibada ya leo namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi mwenyewe pia nimefunguka sana. Nimeombea na wanangu mpaka na nimeombewa na maji kwa ajili ya watoto wangu. Namshukuru Mungu wamefunguka na wanazidi kufunguka.
Amina, karibu sana.
Amina, nashukuru, asante.
Bwana Yesu asifiwe dada.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaitwa nani?
Naitwa Grace Joel Mrutu.
Unazungumziaje kwa habari ya ibada ya leo kufunguliwa?
Yaani ibada ya leo nimefurahi sana, nimepokea mama alivyokuwa anaongea kuhusu vijana, pia kuhusu kupata ajira, nimepokea. Nashukuru Mungu kwa sababu mwenyewe pia sijapata ajira. Nashukuru Mungu atanitendea. Nitakuja na ushuhuda hapa kanisani.
Na je, unawaambia nini watu ambao wanakusikiliza na kukuangalia sasa hivi?
Kwa wanaonisikiliza sasa hivi, kwanza nawakaribisha Mlima wa Moto, wakaribie sana, waje wapokee miujiza yao, waje wamwone Mungu.
Amina, asante sana.
Asante, ubariki.
Yesu asifiwe mchungaji.
Amina, asifiwe sana.
Amina. Shikamoo.
Marhaba.
Unaitwa mchungaji nani?
Naitwa Mchungaji Machichi kutoka huduma hii ya Mlima wa Moto.
Unazungumziaje kwa habari ya ibada ya leo kufunguliwa?
Ibada ya leo ya kufunguliwa malango inaonekana ni ibada ya mafanikio makubwa. Watu wamefunguliwa malango, askofu ametamka maneno mazito, baraka zimetamkwa, miujiza inaenda kutokea. Maana tunavyojua waliookoka sisi ushindi wetu unatangulia kuona kwa mwili na nyama. Kwa hiyo tayari tunaondoka hapa tukiwa ni washindi, maana milango yote iko automatic door sasa.
Amina. Unawaambia nini wanaokuangalia?
Watu ambao hawana kazi au wana kazi zinalipa vibaya, fursa sasa imetokea. Askofu ametamka rasmi kwamba Jumapili atawabariki watu ili wapate kazi nzuri ambazo zitafanikisha maisha yao. Kwa hiyo nawakaribisha wafike kwenye ibada wakauone mkono wa Mungu.
Amina, asante sana mchungaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo. Unaitwa nani?
Mzima. Naitwa John Mwamoto.
Unazungumziaje kwa habari ya ibada ya leo kufunguliwa malango?
Kwa kweli ibada ya leo ni nzuri. Ni nzuri mno. Kwa hiyo mtu ambaye amefika hapa, ninaamini kabisa kwamba Mungu amemfungua. Maana malango yameshafunguliwa. Milango ya bahati, milango ya mafanikio, milango ya maendeleo. Unaona bwana, milango ya kile sehemu ambazo alifungwa. Wanaonitazama kwa sasa hivi, naomba tu kwamba sana sana wazidi kumwangalia Mungu. Kama vile Paulo na Sila walivyomwangalia Mungu wakati wako gerezani. Kwa hiyo Mungu aliweza kufanikisha matatizo yao yote, na wao wamwangalie Mungu, atawafanikisha kwa kila hali.
Amina, asante sana.
Amen, ubarikiwe. Amen.
Na je, unawaambia nini wanaokuangalia?
Na wanaoniangalia kwa kweli nawaambia wasibaki nyuma, waje, maana huku kuna baraka, kuna mafanikio, waje wapate kubarikiwa. Wenye matatizo yote, magonjwa, kila shida waje. Mungu anatenda kwa kumtumia mama yetu Bishop Lwakatare. Kwa kweli Mungu anafungua, waje.
Amina, asante sana.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina. Yesu asifiwe mama.
Amen.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo.
Sijambo. Unaitwa mama nani?
Naitwa Makibona Edi Jafet from Mbagala.
Unazungumziaje kwa habari ya ibada leo kufunguliwa milango?
Milango imefunguliwa sana. Yaani wewe kama tu hujahudhuria ibada ya leo, bado una nafasi nyingine. Lakini milango kwa kweli imefunguliwa. Milango imefunguliwa, milango ya kazi, milango ya uchumi, lakini pia milango hata ya kwenda mbinguni. Kwa sababu tunapoongelea milango sio tu uchumi, sio tu maisha hapa duniani, lakini hata maisha ya mbinguni pia yana milango inayofunguliwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana.
Na je, ni kitu gani kinachokufanya ukaamua kuja kusali Mlima wa Moto?
Mlima wa Moto kinachonifanya kwanza ni ibada ya kweli, ni neno la kweli. Yaani toka nimeingia Mlima wa Moto na miaka 10 nimemwona Mungu akitenda katika maisha yangu. Kwa hiyo ninamshauri tu ambaye yuko mbali na Mlima wa Moto, akaribie tu Mlima wa Moto. Tuna ibada ya kweli, sio kuwa na mawaa, ibada isiyouzwa, ibada ni mambo kama haya.
Amina, asante sana.
Barikiwe sana.
Amina.
Na Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe kaka.
Amina.
Shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwinjilisti Nicolaus Matemba.
Kutokea wapi?
Ninatokea hapa hapa Mlima wa Moto katika huduma hii ya Mountain of Fire chini ya Bishop Dr. Getrude Lwakatare.
Na je, unazungumziaje kwa habari ya ibada ya kufunguliwa milango siku ya leo?
Kwa kweli ibada hii tumemwona Mungu akitenda mambo ya ajabu, mambo makubwa, mambo ya kutisha, kwa sababu tangu jana tulipokuwa pale redioni tulikuwa tunaona jinsi ambavyo Mungu ameadhimia kuwafungua watu, kuwaponya watu watoke kwenye malango ambayo yalikuwa yamewafunga baraka zao, na leo tumeona watu wakifunguliwa kwa namna ya ajabu sana. Sababu ndiko mahali ambapo mimi niliokokea hapa, kwa sababu sikuletwa na mtu, sikuvutwa na kitu, bali Yesu Kristo aliyoko madhabahu hii ya Mlima wa Moto ndiye ambaye alinivuta na kunileta mahali hapa. Hiyo pekee ilikuwa ni kivutio kikubwa. Lakini la pili, mtumishi wake, jinsi ambavyo Mungu anamtumia, jinsi ambavyo amepewa neema ya kufundisha, kulea pamoja na kuchunga, hiyo nayo ikawa ni sababu ya muhimu kwangu mimi kuona ni mahali pangu pa kulelewa na kukulia kiroho hapa.
Na je, unawaambia nini wanaokutazama?
Wanaonitazama nawaambia kitu kimoja tu cha msingi. Karibu Mlima wa Moto ni mahali sahihi, madhabahu sahihi. Mahali hapa tunaye kuhani askofu wa Mlima wa Moto Dr. Getrude Lwakatare. Yeye mama huyu, maneno yake ni machache, kazi kubwa. Na kuna siku moja kwenye redio nilikuwa nawaambia watu, mahali hapa Mlima wa Moto, maneno machache, kazi kubwa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji ambaye upo mahali popote ukitazama na kuangalia kipindi hiki, karibu mahali hapa, maneno machache, kazi kubwa.
Amina, asante sana. Na Yesu asifiwe.
Amen. Za uzima.
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Edina, Natokea Mwananyamala.
Unatokea wapi? Unazungumziaje kwa habari ya ibada ya leo?
Ibada ya leo ilikuwa nzuri sana, nimebarikiwa, nina imani kwa milango yangu yote imefunguka.
Na je, ni kuna baraka zipi hizo ambazo unaweza kutuambia kidogo kilichobariki?
Yaani nimebarikiwa upande wa biashara zangu, nina imani hiyo. Nimebarikiwa upande wa mafanikio wa kila eneo.
Na je, ni kitu gani kilichokufanya kuja kusali mahali hapa?
Mimi ninasali mahali hapa siku zote na ni mhudumu wa hapa. Ambao walikuwa hawajafika mahali hapa, wafike wajionee wenyewe Mungu wetu anavyotenda.
Amina, asante sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Anita kutoka External.
Kutokea wapi? Unazungumziaje kwa habari ya ibada ya leo kufunguliwa milango?
Ibada ya leo ilikuwa nzuri, tumefunguliwa na sasa tuko huru.
Kitu gani ambacho umefunguliwa? Hebu waambie watazamaji wanapokuangalia.
Mimi nilikuja hapa miguu ilikuwa mizito, ilikuwa inavimba, lakini sasa hivi narudi nyumbani ni nyepesi na niko vizuri.
Miguu ilikuwa inasumbua kwa muda gani?
Ni muda mrefu ilikuwa hali inakuja inapotea, inakuja inapotea, lakini kwa leo niko vizuri.
Na je, ni kitu gani kinachokufanya kuja kusali mahali hapa?
Napenda tu. Napenda kuja kusali hapa maana nimezunguka makanisa mengi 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 ambayo yani ni mbali huko, yani siwezi hata kukumbuka, lakini Mungu namshukuru alikuja akanileta hapa mpaka leo niko hapa. Wasali hapa, hapa kuna muujiza wao na watakutana nao hapa.
Amina, asante sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Unaitwa nani?
Naitwa Martha Pema, natokea Bondeni Takibovu.
Unatokea wapi? Je, unazungumzaje kwa habari ya ibada ya leo ya kufunguliwa milango?
Ibada ya leo kwa kweli nimemwona Mungu kwa kiwango kikubwa, nimefunguliwa na jiona niko huru.
Na unaweza kuambia nini watazamaji, umefunguliwa kitu gani? Kitu gani kilichokubariki?
Nimebarikiwa kweli na watumishi waliposimama kutoa neno na nimelipokea na naona katika ulimwengu wa roho nimeshafunguliwa na nakwenda kuchukua baraka zangu kwa jina la Yesu.
Na ni kitu gani
Mahali hapa ni kama Mungu aliniongoza nije mahali hapa, na nimekuwa nikimwona Mungu kila itwapo leo mahali hapa. Ni sehemu sahihi kwa kweli.
unawaambia nini wanaokutazama?
Nawaambia kwa kweli wakaribia mlima wa moto, ni sehemu ambayo Mungu yupo na tunaenda mbinguni kwa jina la Yesu.
Amina, asante sana.
Amina, ubariki.